Sasa Mwanajamii, bwana wewe, Mwanajamii limeandika busara za Nchimbi za wanusuru akina Mbowe.
Namtuib na bwana,
Sasa iko nukuu hapa ya Nchimbi.
nchi inaenda kwa taratibu za sheria au za kichama
Leo Nchimbi, leo hii yani
Nchimbi ndo kawatoa.
leo hii,
kiongozi wa chama.
Yaani bila Nchimbi
Kwa hiyo waziri wa mambo ya ndani hakujua hiki, naibu waziri hakujua mpaka waagizwe,
na kueleza
au sheria za nchi
au sheria za nchi hazipo mpaka
na yani bila
4R?
au FORA hazipo mpaka anatoka Nchimbi.
foara, yani sasa tumekubaliana nini? Tunaanza na foara au tunaendaje?
Ngoja kwanza nichukue nukuu ya Nchimbi bwana wewe.
Maana mnanivuruga.
Sasa Nchimbi anasema naibu waziri wa mambo ya ndani, ndio maana alikuwepo pale. Anampigia, maana alimpigia simu.
Alikuwa pale pale.
Alikuwa pale pale. Bwana wewe. Naibu waziri wa mambo ya ndani, ongea na waziri, tunaomba muone uwezekano wa viongozi wa vyama vya siasa waliokamatwa.
Kule Mbeya kulikuwa kuna tafrani kidogo kati ya Chadema na polisi, na sisi kwa staili ya rais wetu Samia Suluhu Hassan anapenda sana mambo yawe yanamalizwa kwa kuzungumza badala ya kukimbizana kimbizana kila mahali. Kwa hiyo nilifanya jitihada ya kuwatafuta viongozi wa vyama vingine ili nizungumze nao, makatibu wakuu wenzangu, lakini kaambiwa yule mmoja wa Chadema ni katika waliokamatwa. Sasa nikasema kwa kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani huko hapa, mambo ya sheria sio ya kutolea maelekezo kiongozi wa chama cha siasa, au sio? Lakini nitumie nafasi hii mwambie waziri wako kwamba tunaomba muone uwezekano wale viongozi wa vyama vya siasa waachiliwe ili mtupe nafasi ya kuzungumza nao, waachiliwe tupate nafasi ya kuzungumza nao.
Sawa. Sasa baada ya tangazo hilo,
Kaiweka vizuri samani kwanza, kaiweka vizuri Dr. Nchimbi kwamba mambo ya sheria hayawezi kuingiliwa na vyama vya siasa.
ndio.
Sasa hili ndio lilikuwa linanitatiza. Mambo ya kisheria yanabakia kisheria, wametoa kama ombi
Ombi. Kwa hiyo hili ombi, maana yake hili ombi unalitoa, maana yake
kwa wizara inayohusika. Sasa ombi lako litachukuliwa, watu wanaenda kuziangalia sheria.
sheria ambazo zilizotumika kuwakamata
Sheria inasemaje? Zinaruhusu pamoja na ombi lako, zinaruhusu kuwaachia ama haziruhusu?
na taarifa ambazo baadaye nilizipata usiku mwingi zinasema wametoka.
Umetoka?
Wametoka.
Usiku ule ulitoka mapema.
Usiku ule. Kwa hiyo usiku ule ule zilienda zikapekuliwa sheria kama unavyosema, zikaonekana hizi sheria kwamba zinaruhusu hawa kuachiwa.
Upekuzi ulifanyika wa kisheria kwamba sheria hizi
Kwa sababu si umesema sheria amesema kwamba waangalie sheria.
Dokta amesema hapo Nchimbi kwamba chama cha siasa kwenye mambo ya sheria hakiwezi kutoa maelekezo.
Dokta akasema ziangalie sheria. Kumbe sheria walikuwa nazo wazee wangu polisi walikuwa nazo, wanazijua kwamba zinaruhusu kuachiwa.
Inaonekana. Inaonekana.
Kwa hiyo ikasubiriwa zitoke tamko, mpaka itoke tamko, kwa sababu
Sasa hapo labda nikutafutie namba ya msemaji wa jeshi la polisi.
kwamba tumuulize kumbe sheria zilikuwa zinawaruhusu wale watu kuachiwa
Labda nikutafutie kabla hata Dr. Nchimbi hajaongea, hajatoa ombi, maana alitoa ombi.
kabla hata Dr. Nchimbi hajazungumza. Haya, 4R, hebu tuende kwenye 4R ambazo
4R.
Make
tayari zimesiginwa.
Ndio.
jana narudia tena.
Ndio.
Jana wazee wa minyama tumeanza alfajiri hapa na foara.
Ndio.
Ndio
Ndio.
Haijafika saa 6 mchana namsikia Mwigulu anaongelea foara.
4R.
Haijafika saa 12 jioni nasikia Daktari Emmanuel Nchimbi
Ndio.
Nchimbi
Ana
anaongelea foara.
4R.
Sasa sijui wenzetu wa Mbeya na jeshi la polisi Mbeya, sababu nikamwona Kamanda Misime naye kama katokea mlango wa uani hivi, kama amewakataa kidogo, kama kakubali, yani kama kasungu kachungulia kama
je, watekelezaji wa 4R huko Mbeya? Wa uwani.
Kwamba walikuwa unajua taarifa.
katoka. Yaani kama mtu amesikia kama baba yuko bafuni anaoga, alafu anasikia watoto wanabishana huko kitu fulani, kama yeye anasingiziwa, alafu anafunga mlango wa bafuni. Sijasema mimi. Alafu anafunga mlango anaendelea kuoga.
Hapo anafunga mbaa.
Alafu kwani baba umesemaje? Anaendelea kujibu.
Ajibu anaoga tu.
Ajibu.
Anaendelea kuoga tu. Ndio kitu kilichotokea jana jeshi la polisi. Yaani kama ametoa kauli, alafu haieleweki amekataa nini, amekubali nini. Kwa hiyo foara sasa jana zimetajwa kweli kweli.
Sasa 4R sasa jana zimetajwa kweli kweli.
Bwana 4R kwa number 1 ambayo iko hapa ni reconciliation.
Anza number 1. Bwana wewe.
Maridhiano.
Mali Haya, kulikuwa na maridhiano kati ya jeshi la polisi na
Kwanza haya maridhiano ambayo yapo, tungeomba huyu mzee atupe maelezo yake walau kidogo, yakimtaja Mheshimiwa Rais Samia, yeye akiamini katika kujenga jamii yenye maridhiano na maelewano.
Sawa.
Na hii sio mimi, waziri wake mwenyewe Mwigulu Nchemba.
Ndio.
Na alisema kwa nini hii maridhiano imekuja? Kwa sababu anasema nchi ilikuwa pagumu hiyo.
Sasa kwa haya yaliyotokea
Kwa hiyo nchi ilikuwa pagumu. Kwa hiyo jamani
Yaani amekiri mwenyewe anasema bwana nchi ilikuwa.
pagumu.
Sasa je, tunarudi katika ugumu ule ule?
Hatuwezi kurudi kwa sababu baada ya reconciliation 4R namba 2 inayokuja
Inasemaje?
hii ni resilience, ambayo resilience inatajwa ni ustahimilivu.
Resilience. Ndio. Ustahimilivu, yani wewe unafahamu.
Sasa kwenye ustahimilivu Mheshimiwa Rais alikuwa anataka nini?
Unatakiwa Sasa ustahimilivu unaangukia pia kwenye subira.
Na unastahimili kwa sababu nchi
Mheshimiwa Rais anatajwa hapa.
Unastahimili.
ya vyama vingi, nchi ya kidemokrasia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mara nyingine kwa hivyo lazima ustahimili wale ambao mnashindana katika medani yoyote ikiwemo hii ya siasa.
Ustahimili. Yote.
Kurasa za magazeti.